Familia, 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 familia bora yenye hofu ya Mungu ndiyo msingi imara wa miito na pia nguzo ya maisha yetu ya Kikristo. Familia zetu ziwe mfano bora.
Familia ni nyumba ya Mungu.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika wake Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, karibu katika kipindi chetu cha Familia ni Nyumba ya Mungu kinachotayarishwa na kukujia moja kwa moja kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, siku ya Alhamisi kuanzia saa 12:30 ya jioni, na marudio yake ni kila siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Leo hii utakuwa na mimi Frateri Paschal Filipo Ndila wa Jimbo Katoliki la Mahenge, ninayesoma mwaka wa 3 wa teolojia hapa Segerea Seminari. Siku ya leo tutazungumzia msimamo wa kanisa kuhusu talaka. Basi kabla ya kuanza kipindi chetu tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi ndugu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, moja kwa moja karibu tuanze mada yetu juu ya msimamo wa kanisa kuhusu talaka. Na hapa kabla ya yote, hebu tuangazie na kuona juu ya maana ya talaka. Talaka ni tamko la mahakama ya kiserikali ambamo ndoa iliyotambulika kiserikali huvunjwa rasmi. Kwa maneno mengine, talaka hukubali kuwa ndoa ilikuwepo lakini sasa inavunjika. Katika muktadha huu, Kanisa Katoliki linaheshimu tamko hili la talaka, lakini kamwe halilitumii tamko hili kama sababu ya kuvunja ndoa ya Kikristo. Kwa kuwa talaka ni jambo la sheria za kiraia, humpatia mtu haki ya kufunga ndoa nyingine ya kiserikali, lakini kamwe haimpatii mtu haki sawa kufunga ndoa nyingine katika Kanisa Katoliki. Katika muktadha huu, kwa nini Mama Kanisa anakuwa na msimamo wa namna hii juu ya ndoa? Hii ni kutokana na ukweli usiopingika kwamba Kanisa Katoliki linabaki aminifu kwa mafundisho ya Kristo juu ya ndoa na talaka. Kristo mwenyewe anasema, ninanukuu, yeyote anayemwacha mke wake na kuoa mwingine anazini, na yeyote anayemuoa mwanamke aliyepewa talaka anazini. Mwisho wa kunukuu. Rejea Injili kadiri ya Wainjili Luka sura ya 16 aya ya 18, lakini pia Mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 2 hadi ya 12, na pia Mwinjili Mathayo kwenye sura ya 5 aya ya 31 hadi aya ya 32. Kwa maana hiyo, kanisa haliwezi kwenda kinyume na mwanzilishi wake, yaani Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ndiyo kichwa cha mwili wake na kanisa ndiyo mwili unaoungana pamoja na kichwa hiko kufanya mwili mmoja. Baada ya kuangazia maana halisi ya talaka, sasa mpendwa msikilizaji wa Radio Maria sauti ya Kikristo nyumbani mwako na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, tuone juu ya utofauti uliopo kati ya ubatili wa ndoa na talaka. Watu wengi hufikiri kuwa ndoa kutangazwa batili ni sawa na talaka.
Ni vyema tutambue kwamba talaka ni tofauti na ndoa kutangazwa batili, kwani ndoa kutangazwa batili ni tamko la mahakama ya kanisa ambamo kilichosadikiwa kuwa ni ndoa halali kinatangazwa kuwa batili tangu mwanzo. Je, kitabu cha Askofu Henry Mchamungu kinachozungumzia sakramenti ya ndoa na mahakama ya kanisa, maswali na majibu. Kadiri ya haya, mkusanyo wa sheria kanoni unaeleza mambo mbalimbali kuhusiana na talaka na ubatili wa ndoa. Wakristo wana dhana potofu na hufikiri kuwa ndoa yaweza kutenguliwa kwa kutumia kifungu hiki cha maandiko matakatifu. Lieleweke wazi kwamba Kanisa Katoliki halitengui ndoa kwa sababu ya uzinzi. Narudia tena, Kanisa Katoliki halitengui ndoa kwa sababu ya uzinzi. Katika kufafanua juu ya kifungu hicho, wataalamu wa maandiko wanasema kuwa wakati mwinjili Mathayo anaandika injili yake, palikuwa na watu waliokuwa wakiishi ndani ya ndoa zisizo halali kutokana na ukweli kuwa walikuwa wanaishi kama mme na mke huku wakiwa na uhusiano wa damu. Wakati tunaangaza juu ya msimamo wa kanisa kupitia mkusanyo wa sheria kanoni, tuliona undugu damu ni mojawapo ya vizuizi vinavyoweza kupelekea ubatili wa ndoa. Kumbe mwinjili Mathayo aliandika injili wakati huo watu walipokuwa na mahusiano ya undugu ya damu wakati hadhara ya watu ilipokuwa na mahusiano au ilipokuwa inashiriki katika maisha ya ndoa kwa watu hawa waliokuwa na mahusiano ya undugu damu, basi hayo hayakuwa mahusiano halali bali mahusiano ya kiuzinzi, na hivyo hao wahusika wakiachana, hiyo haiitwi talaka katika maana yake halisi. Mfano, katika jamii yetu leo, baba akiamua kwa utashi wake kuishi na mtoto wake kama mme na mke, hawa wakija kuachana tuseme wamepeana talaka. Na atakayethubutu kusema amepeana talaka, basi katika kichwa chake atakuwa hayuko sawa sawa, kwa sababu tangu mwanzo haya mahusiano hayakuwa halali. Kumbe wanapokuja kuachana tunasema wamegundua hicho kwa wanafanya ni makosa, na hivyo walipaswa kuacha, hawakupaswa kuendelea na uhusiano ule. Vivyo hivyo katika muktadha huo huo mwinjili Mathayo ndipo alipelekea kuandika Injili na kueleza kwa maelezo hayo ambayo tunayakuta katika sura ya 19 aya ya 9. Basi pamoja na hayo, Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuangazia pia kuhusu mada yetu hii ya msimamo wa kanisa katika ndoa na talaka. Mpendwa msikilizaji, Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatoa maelezo ya kina pia kuhusu ndoa na talaka. Katika sehemu mbalimbali inasisitiza umuhimu wa ndoa kama sakramenti isiyoweza kuvunjwa. Hivyo ndiyo kusema kwamba katika maadili ya Kikristo talaka haikubaliki. Hata hivyo, kanisa linaweza kutangaza ndoa kama isiyokuwa halali chini ya mazingira fulani, ikimaanisha kwamba ndoa hiyo haikuwa halali tangu mwanzo. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1644. Kanisa linafundisha kwamba kutoka kwenye ndoa halali huibuka muunganiko kati ya wanandoa ulio na asili ya umilele na wa kipekee. Zaidi sana, kwa agano hilo, wanandoa huimarishwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya majukumu maalum katika hadhi yao ndani ya kanisa. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1638. Katika muktadha huu, kama kanisa tunathubutu kusema kwamba Talaka haina nafasi ya awali katika ndoa, hasa ndoa zenye hadhi ya sakramenti. Kama ndio unajiunga nasi, mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, haya ni matangazo mbashara katika kipindi kinachokujia kutoka hapa Seminarini Segerea, na leo tunaendelea kuangazia juu ya mada ya msimamo wa kanisa kuhusu talaka. Na sasa moja kwa moja tuone mababa wa kanisa nao wana mchango gani juu ya huu msimamo wa kanisa katika muktadha mzima wa ndoa na talaka. Hawa mababa wa kanisa nao wana msisitizo, na kwa pamoja ukiwaangalia unaona wanarudi kule kule katika msimamo wa kanisa, yaani ndoa ya kanisa Katoliki haivunjwi. Kumbe hawa mababa ni watu gani? Hawa kwanza waliishi karne ya 6 hadi ya 8, walipokea imani ya kanisa kutoka kwa mitume na walishuhudia imani, kuifundisha na kuirithisha kwa wengine. Hawa walipata mamlaka ya kufundisha kwa sababu kuu mbili. Kwanza, walipokea imani halisi kutoka kwa mitume, lakini pia waliishi chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu aliyewaongoza daima katika ukweli wa imani. Katika kutilia uzito mafundisho ya kanisa juu ya agano la ndoa, mababa mbalimbali wa kanisa, yaani Mtakatifu Agustino wa Hippo, Mtakatifu Jerome, Tertullian, Sirili wa Yerusalemu pamoja na Mtakatifu Inyasi wa Antiokia wamejikita katika mafundisho ya Biblia na maadili ya Kikristo katika kuelezea kwa namna tofauti tofauti kuhusu maana, uzito na hadhi ya agano hili takatifu la ndoa. Wengi wao walisisitiza kwamba ndoa ni muungano wa kudumu na wa kiroho. Hapa kuna baadhi ya maoni yao. Tukianza na Mtakatifu Agustino wa Hippo, aliona ndoa kama sakramenti na alisisitiza umuhimu wa umoja na uaminifu katika ndoa. Alikataa talaka, akisisitiza kwamba talaka ni kinyume na mpango wa Mungu. Pia Mtakatifu Agustino alisisitiza kwamba ndoa ni sakramenti na inapaswa kudumishwa na kulindwa na wanandoa wakishirikiana kuhakikisha hakuna chochote kinachoingia katikati kuvuruga muungano wao. Mwingine ni Tertullian. Huyu yeye alikosoa talaka na kuangazia uzito wa ahadi zinazotolewa katika ndoa. Ahadi hizo ndio zile kupendana daima, katika shida na raha, katika taabu na afya, kuheshimiana na kupendana siku zote za maisha ya wanandoa. Aliamini kwamba talaka inaharibu lengo la ndoa na ni kinyume cha sheria ya Mwenyezi Mungu. Pia katika msisitizo huo huo, Mtakatifu Jerome alizungumza kuhusu ndoa kama mkataba wa kudumu. Alionyesha kuwa talaka ni kinyume na maadili ya Kikristo, ingawa alitambua kuwa kuna hali fulani zinazoweza kuhalalisha kuishi mbali na mpenzi au mwanandoa mwenza. Lakini pia Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu, yeye alihimiza waamini kutafuta suluhu ndani ya ndoa badala ya kuzingatia talaka kama chaguo la kwanza. Tulikwishaona hapo awali kwamba suluhu ambazo tunaweza kutafuta badala ya kuhimiza talaka ni pamoja na majadiliano ya amani, pamoja na kuhimizana katika sala na kufunga, lakini pia pamoja na kupata ushauri wa kichungaji kutoka kwa mapadre, lakini pia swala zima la msamaha na kuhudumisha upendo kati ya wanandoa. Wa mwisho ni Mtakatifu Inyasi wa Antiokia. Yeye alisisitiza umoja wa ndoa na alikataa talaka, Akifundisha kwamba ndoa inapaswa kuwa ya milele. Alikazia umuhimu wa kujitolea na upendo katika ndoa. Katika hili pia aliendelea kusisitiza upendo tu hautoshi, lakini pamoja na hayo lazima kuhudumiana hata katika mambo madogo madogo. Na hapa hata mimi nao la kuongezea kwamba katika sakramenti ya ndoa tusisubiri kufundishwa tu kwamba kwa miujiza ya maepo ya upako ndio mme wako au mke wako atasahau yale mabaya uliyomtendea au atasahau kwamba huwa wajibiki katika ndoa na kukusamehe na kudumisha upendo na huo umoja kati ya ndoa yenu. Lazima kuwajibika na daima kubaki katika lengo msingi la sakramenti ya ndoa. Kwa ujumla, mababa wa kanisa walikubali kwamba ndoa ni ya kudumu na kwamba talaka haipaswi kuwa chaguo rahisi, isipokuwa katika hali za dharura tu. Walisisitiza umuhimu wa kusuluhisha matatizo ndani ya ndoa. Katika haya yote tuliyokwisha yaona juu ya mtazamo wa kanisa kuhusu talaka, tunaweza sasa kusema kwamba badala ya kushupaa kutafuta talaka ili wahusika kuvunja ndoa, ingefaa sana kama wahusika hawa wangepata wasaa bora wa kujenga moyo wa maelewano, kusikilizana na kusameheana pale inapotokea mmoja wao anamkosea mwingine. Ni muhimu pia kujitoa bila kudai fidia au malipo katika kumpenda mwanandoa mwenza katika hali yoyote ya maisha, na huo ni wajibu wa kila mwanandoa kama alivyoapa siku ile ya sakramenti yao ya ndoa. Pia ni jukumu la kila mwanandoa kuhakikisha wanasaidiana katika kuimarisha hali ya kila mmoja kiroho na kimwili, pasipo kujali mwenza wako ni dhaifu kiasi gani au wanakosea mara ngapi. Wanandoa tukumbuke kwamba lengo la sakramenti wa mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 aya ya 14 aya ya 20, aya ya 18 hadi ya 24, ambapo Mungu baada ya kuona Adamu anakaa peke yake na hilo si vyema, aliamua kumleta msaidizi, akamuumba Eva kutoka kwenye ubavu wa Adamu. Na hivyo Adamu anapoamka anamuona Eva, hamuiti tena simba au hamuiti sungura au hamuiti panya, anamuita mwanamke. Baada ya kukubali uumbaji ule na kusema kweli huyu ni mfupa kati ya mifupa yangu na nyama kati ya nyama yangu. Na hivyo Mungu mwenyewe anasema hawa sasa sio wawili tena bali ni mwili mmoja. Kumbe katika muktadha huo, anayejitokeza na kudai kuvunjika kwa ndoa au kuvunjika kwa agano ile au ungano hilo la mume na mke, anadai labda kuvunjwa au kutenganishwa kwa mwili, yani kiwiliwili peke yake na kichwa peke yake, ambayo sio sawa. Tukisimamia mlengo huo, badala ya kugombana na kudai talaka pale mmoja wa wanandoa anapomkosea mwenzake, inapaswa badala yake kusamehe na kujizoesha kuacha yale yanayoweza kusababisha makwazo kwa mwanandoa mwenza. Sambamba na hilo, inapotokea mmoja wa wanandoa anashindwa kutimiza wajibu wake vizuri, mfano kama mama au baba katika familia anaposhindwa kutoa hela ya matumizi au baba anaposhindwa kutoa hela ya ada kwa ajili ya watoto, badala ya mama kuanza kumtukana na kumfokea na kumuita hata mwanaume suruali, inapaswa sasa yeye awajibike katika kumsaidia huyu baba kutimiza wajibu huo bila kuomba fidia, bila kuomba sifa au bila kumpatia mume wake manyanyaso mengine ya aina yoyote ile. Huo ndio upendo wa kweli na unaotakiwa katika sakramenti ya ndoa. Ukirejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 4 hadi ya 13, tunaona sifa za upendo.
Na sifa hizi kwa ukweli ndizo zinazotakiwa katika kudumisha agano hili au katika kudumisha umoja huu wa sakramenti ya ndoa. Hapo Mtume Paulo anaeleza upendo una sifa ya kuvumilia yote. Upendo unatumaini yote. Upendo hauna wivu au hauna usuda. Upendo unastahimili yote. Kumbe katika wanandoa ukiona unakuwa na wivu wa kupindukia kiasi cha kutaka hata kumuua mwenzako kwa sumu, uone kabisa moja kwa moja kwamba wewe unakaribia kuwa kinyume na utaratibu wa kawaida au ule mpango wa kawaida wa maisha ya sakramenti ya ndoa. Katika kusoma waraka huu wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 4 hadi ya 13, basi ni mwaliko kwa wanandoa wote kuendelea kuona na kutafakari nini tunapaswa kufanya katika maisha yetu mintarafu upendo na kutohalalisha matumizi ya talaka kama sehemu ya kuvunja ndoa. Basi katika hayo yote ambayo tumekwisha yaangazia, mpendwa msikilizaji, tuone sasa katika mila na desturi zetu sisi wa Afrika na Tanzania kwa ujumla, nini kinafanyika, watu wanaamini nini na kwa nini wanaamini hivyo, na kanisa linaeleza nini kuhusiana na masuala mazima ya ndoa na talaka. Katika mila na desturi za kwetu wa Afrika, ndoa hutazamwa kama njia ya kuongeza ukoo pia. Lakini kama hiyo haitoshi, mama akichelewa kupata mtoto mara nyingi huwa sababu ya kufukuzwa, kupewa talaka na kuvunja ndoa. Na wakati mwingine mama huyu huweza kutengwa na badala yake akaongezwa mke wa pili au hata mpaka mke wa tatu na wa nne kwa lengo tu la kuona ukoo labda wa jamii fulani au wa kabila fulani unaongezeka. Sehemu zingine huenda mbali zaidi na kutoa talaka kwa mwanamke ambaye hazai au anazaa watoto wa kiume tu. Haya yote na mengine ya kufanana nayo hayakubaliki kuwa sababu ya kuvunja ndoa au kutoa talaka, kwa kuwa kanisa linaweka wazi msimamo wa mafundisho yake kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kama watoto ni zawadi, basi hakuna awezaye kudai zawadi, kwa sababu sio haki yako. Aliye na haki ya kukupa au asikupe ni yule ambaye anathibitisha au anatoa ukarimu kwa ajili yako wewe. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1652. Kanisa linawaelekeza wote ambao hawajabahatika au hawajabarikiwa kupata watoto katika maisha yao ya ndoa wasikimbilie kuvunja ndoa au kupeana talaka, bali wajibidiishe katika kukuza upendo kati yao, kukuza ukarimu kwao na kwa jamii na kwa ndugu zao, lakini pia pamoja na kuishi maisha ya sadaka kwa jamii zinazowazunguka, lakini pia sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki hiyo hiyo namba 1654. Kwa kuhitimisha, mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na washiriki wetu Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, katika viapo vile vya ndoa, kanisa daima humtaka anayeoa au kuolewa kutaja vyema na kwa sauti maneno yanayodhihirisha kiapo cha uaminifu na upendo katika hali yoyote ile. Na nukuu kiapo hiki: mimi fulani nampokea fulani awe mke au mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwake katika shida na raha, magonjwa na afya, kusudi nimpende na kumheshimu siku zote za maisha yangu. Rejea Misale ya Waamini ukurasa 1399 katika ibada ya sakramenti ya ndoa. Katika kiapo hiki huanza kutajwa uthabiti wa kuwa na mwenza hata kwenye magumu kabla ya raha.
Katika dhiki kuu au hata katika mafanikio. Katika hali zote hizi, inashauriwa kutunza umoja na upendo huo katika agano hili takatifu. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu, sauti ya Faraja ya Kagera, hadi kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Familia ni Nyumba ya Mungu kwa siku ya leo. Naamini umejifunza mengi juu ya mada yetu ya familia, lakini kwa namna ya pekee msimamo wa kanisa kuhusu talaka. Siku hii ya leo ulikuwa nami Frateri Paschal Filipo Ndila wa Jimbo Katoliki la Mahenge, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga iliyopo Segerea, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Hivyo ukiwa na maswali, maoni au ushauri, naomba utuandikie ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0759 50 50 10. Na sasa, mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu uliyebarikiwa. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.
Familia, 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 familia bora yenye hofu ya Mungu ndiyo msingi imara wa miito na pia nguzo ya maisha yetu ya Kikristo. Familia zetu ziwe mfano bora. Familia, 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 familia bora yenye hofu ya Mungu ndiyo msingi imara wa miito na pia nguzo ya maisha yetu ya Kikristo. Familia zetu ziwe mfano bora.
Familia ni nyumba ya Mungu.